Kwa vipi na kuaje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula Masanja. Paula Kajala Masanja. Paula bwana, kama tunavyofahamu bwana, sekeseke ambalo lipo kwa sasa hivi linaendelea ni kuvunjika kwa penzi la mama yake pamoja na HARMONIZE babake wa kambo, na mtu ambaye wa kwanza kabisa kutusanua kwamba kuna kasheshe, kuna shida ipo kwenye lile penzi ni Paula huyu. Huyu bwana ndo alikuwa wa kwanza kabisa kutujuza wananchi kwamba bwana huku kimeshanuka. Baada ya yeye Paula kumwanifollow HARMONIZE, na HARMONIZE naye akawa amejibu mapigo kwa kumwanifollow mtoto. Du, kitu ambacho kiliwastoa watu wengi na kuanza kujiuliza kwamba da, sasa inakuwaje tena wakati HARMONIZE alitoa pesa kwa Paula, Paula akafata mzigo huko Takei akiwa na mama yake. Kipindi hicho HARMONIZE ameenda zake Kongo, kwa ameenda kufanya show kule. So ikasemekana kwamba ametoa pesa ndefu sana zaidi ya milioni 300, 200 kwa Paula akafuata mzigo huko Takei. Na kweli wakaonekana bwana video tofauti tofauti wakiwa Takei huko, akiwa Paula pamoja na mamake Kajala Masanja wakiwa wanachagua nguo na nini. Na baada ya muda si mrefu wakawa wamefika Tanzania, wakaweka mipango likafunguliwa. Naona bwana. Na Baba Levo akaweza kukili hilo kwamba bwana HARMONIZE kaweka kipunga kirefu sana pale kwa Paula. Juma Lokole pia akasema kwamba sio kwamba HARMONIZE katoa mtaji 100%, lakini yeye kaongezea. Kwa maana yake wote wanakili, yani hata kama ni vipi vipi, lakini wote wanakili kwamba kulikuwa na mkono wa HARMONIZE kwenye duka la Paula. Lakini ndo hivyo sasa, baada ya kuonekana wamejiunfollow, watu wakaanza kusema do, sasa inakuwaje, mbona mapema sana jamani? Duka ndo kwanza hata halijasimama, wamiliki wanaanza kukorofishana. HARMONIZE anaanza kukorofishana tena na mtoto, au mtoto anaanza tena kukorofishana na mtu aliyempa msaada. Watu wakaanza kuhisi kwamba labda hata HARMONIZE anaweza akafuata, anaweza akaenda kuharibu mle dukani, kutaka vitu vyake unajua, au kutaka pesa zake ambazo alizitoa. Lakini ndo hivyo, baada ya kujiunfollow, watu wakawa na subira kwamba labda watasolve na nini, lakini mwisho wa siku hata Kajala Masanja pia na yeye mambo ameonyesha kabisa kwamba hawapo sawa na HARMONIZE. Sasa ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba sasa hivi Paula yuko zake SOUTH AFRICA, anaendelea kula bata. Kuna watu ambao wanadhani kwamba eti hawa watu watafulia baada ya kutoka kwa HARMONIZE, maisha yao hayatakuwa ya bata kama ambavyo walikuwa wanakula pale awali, lakini inavyoonekana ni kwamba bado bata linaendelea na Paula yuko zake huko SOUTH AFRICA anaendelea kula bata. Ameposti hapa video tofauti tofauti pamoja na picha mbalimbali zinazoonyesha akiwa huko SOUTH AFRICA, nadhani tuziangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Paula tunaweza kuona hapo yuko katika maeneo tofauti tofauti huko SOUTH AFRICA, akila bata la hapa na pale. Du, ni hatari. Sijui ndo amefuata mzigo au ameenda tu kwa shughuli zake mwenyewe ambazo anazijua, au ameitwa na mtu haijulikani bado. Lakini ndo hivyo, ameweza kuposti hapo, anatuambia yuko huko SOUTH AFRICA. Hatari kweli kweli. Sasa hii hapa hivi sijui itakaaje hii. HARMONIZE duka lake vipi? Lakini labda kama alitoa kwa upendo na nini. Okay. Mange Kimambi anakuambia HARMONIZE wamemfilisi bwana. HARMONIZE kaishiwa pesa. Kaishiwa pesa. Na Paula anataka kuendelea kula bata, kwa hiyo shida ikawepo pale, wakaamua muache. Kwa sababu HARMONIZE sasa hivi kidogo uchumi wake umeteteleka.
Lakini watu wengine wanasema kwamba inawezekana hao jamaa wamempiga mabegi ya kutosha mpaka HARMONIZE uchumi wake umeteteleka, alafu ndo wameanza kuondoka na kuondoka na kula bata kama kawaida kwa pesa ambazo walizichuma kwa HARMONIZE. Mambo ni mengi kweli kweli. Ukipita kwa mama yake maswali ni mengi kweli kweli. Kila mmoja anamuuliza mama, HARMONIZE yuko wapi? KAJALA Masanja anaulizwa sana, HARMONIZE yuko wapi? HARMONIZE yuko wapi? Kama hawa hapa, huyu hapa anauliza kwamba where is the ring, Miss Konde? Kwamba pete iko wapi bwana? Mwingine pia akaja akasema kwamba kashaitoa, ame notice, kwamba ume notice. Anasema ni kwa muda sasa hana, toka zamani sana. Mwingine akaja akasema wapi njomba Nchumali? Akaja akasema nyie mbona hana pete jamani huyu mrembo? Kwa sababu kwamba huyu dada angetulia tu, umri unaenda sana, amwachie mwanae arukeruke, lakini sio yeye. Kwa sababu kwamba Konde girl, kwa sababu kwamba kuachana na Konde umeniuzi mno. Yakaja akasema nayo yasikia ni ya kweli au uongo shangazi K? Kwamba ninao yasikia huko mitandaoni ni ya kweli ama uongo shangazi K? Mwingine akaja akasema Frida na kueleza tafadhali usimwache HARMONIZE. Kwa sababu kwamba Shamsham vipi, mbona hatukuoni na mzee Konde? Da, kama kutakuwa kuna kitu kimetokea kibaya mtakuwa mmefeli sana na mmetuliza sana mashabiki zenu. Kwa sababu kwamba KAJALA tafadhali sana, kama mna tofauti kamalizeni. Anasema kwamba wala usitoe nafasi kwa wadaku na wadau wapate cha kusema. Kutofautiana kupo tu, ila huya HARMONIZE ndo msalaba wako ameubeba. Kipenzi, mimi nakupenda sana Mama Paula. Jina akaja akasema pia kwamba umependeza sana lakini hatumuoni kaka, kwa sababu kwamba ukishaachwa unapiga picha za kumtegatega Konde. Pia akaja akasema kwamba du K kawa motivational speaker mbona ghafla. Mwingine akaja akasema kwamba wow, nakupenda sana, is the standing style for me, you look so pretty Mama Paula. Mwingine akaja akasema tembo jike, kwa sababu kwamba KAJALA shemeji yetu tumekumisi kuwaona ukiwa na brother HARMONIZE. Kwa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, anasema nice Hamojala. Mwingine pia akaja akasema what can I say? Sasa kwamba kabla ya kutoka kwa HARMONIZE ilitakiwa umpige hata milioni 200. Kwa sababu kwamba kwani Konde Boy vipi, hamjachoka tu nipate hii fursa ise, maana umenona sana, umekuwa binti wakati umri wako umeenda. Kwa sababu kwamba KAJALA na HARMONIZE, nimekumbuka ule wimbo tuzikwe wote. Mwingine akaja akasema bravo KAJALA Masanja. Mwingine akaja akasema kwamba ushaambukizwa tayari lugha. Mwingine pia akasema kwamba kwa wanawake walio na hamu okay. Kwa sababu kwamba uko vizuri sana jidada Makonde anakujua pazuri. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.